Jamani, jamani, sasa mbona yule mtoto mdogo sana jamani, atatulia kwenye ndoa yule kweli? Hey, jamani, yule mtoto ni mdogo nye PAULAH mdogo sana, ila mama yake watakuwa wamekula pesa wale. Wabongo mtuache kidogo bana. KAJALA amethibitisha kwamba bintiye hajaolewa, lile lilikuwa ni tangazo. Of course walichokifanya kimefanikiwa kwa sababu ilikuwa inatakiwa ifike hivyo kwa jamii, waone ni jinsi gani watu watareact, lakini pia reactions za watu ndio zitazowaambia kwamba tangazo limefika au halijafika. Na yeye KAJALA anasema actually limewafikia watu na they are proud of what they did kwa sababu imefanyika vile ilivyotakikana. Oh yes, karibu sana. Hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi mwenzako naitwa Sarafina Jera. Kule Instagram wananiita Sarafina Jera Official. Karibu, mimi niko hapa kukupa hii story. As I told you before kwamba KAJALA alikuwa anasherehekea siku ya wanawake duniani nchini Burundi, na kule alikuwa na wasaa mzuri sana na watu wake. Wakapata wasaa wa kumuuliza maswali, yani kulikuwa na kipindi cha maswali pamoja na majibu. Walimuuliza vitu vingi sana na nini, lakini KAJALA alipoulizwa swali la kama je, bintiye kaolewa kweli, alijibu kwamba anafikiri PAULAH ni mdogo sana, yani umri wake bado mdogo sana kuolewa. Kwa hivyo watu waondoe wasiwasi, lile lilikuwa ni tangazo na sio hivyo tu, bali walitaka waone ni jinsi gani wanaweza kuwafikia watu. Basi wamefanikiwa na wanaona kabisa wamefanikiwa kuwafikia watu. Lakini pia ishu nyingine ni kwamba hajasema hilo tangazo linahusiana na nini. Amesema tu kwa juu juu. Nafikiri soon tutajua tangazo linahusiana na nini, na tunaungana na Baba Levo au tunarudi kwa Baba Levo kila alichokisema kwamba hapo mama na mwana wamefanya tangazo fulani hivi. Baba Levo alisema, nafikiri we kama unamjua Baba Levo huwa mara nyingi sana huwa haongopi. Yani mara nyingi huwa anazungumza vitu ambavyo vina ukweli. Though kwa muda huo inaweza isionekane kama ni ukweli kutokana na title yake mtaani kwamba ni chawa, lakini sometimes amekuwa ni mtu ambaye anatuambia ukweli. So this time around pia Baba Levo alijaribu kutuambia kwamba mnapigwa nyinyi. Hilo ni tangazo, na KAJALA amekuja kuthibitisha kwamba lilikuwa ni tangazo. Na mimi wakati nakwambia hii story ya PAULAH na KAJALA, nilikwambia kama ndoa hii ni ya kweli basi babake hajapitisha, kwa sababu kuna interview amefanya hata wiki mbili, I mean hata miezi miwili haijafikisha. Alisema kabisa, mimi binti yangu PAULAH ni mdogo, ikija issue ya ndoa eti watu wakuja kumuoa, mimi sitahusika kwa sababu binti yangu bado mdogo. Na alisema hiyo alivyoulizwa thoughts zake kwenye ndoa ya binti wa Master J. Alisema nafikiri ndoa ina mambo mengi sana, kijana anatakiwa aishi maisha ya ujana mpaka anapokuja kuingia kwenye ndoa iwe ajue anaenda kupigana na kitu cha namna gani. So ya binti wa KAJALA na P-Funk Majani hajaolewa, lilikuwa ni tangazo. Afu nyinyi wabongo mnaongea, nyinyi mlishauri kila aina ya ushauri. Ah, huyo bwana hiki na hiki. Ah, jamani ubaya huo. Hayupo kwenye ndoa wala bini ndoa. PAULAH ni binti ambaye yuko busy na shughuli zake. PAULAH ni binti ambaye yuko chini ya mama yake. PAULAH ni binti ambaye akiolewa watawaambia, ila na wasiwasi kama hata ya pili ikija mtahisi mmepigwa vile vile kama hii hapa. Ah! Aya, mimi nimekupa hiyo. Mama yake ametoa exclusive kule nchini Burundi kwamba bintiye hajaolewa, lilikuwa ni tangazo. We, hii inaitwa E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Instagram, Sarafina Jerry Official. Binti Jerry, I'm done just like that. Bye.
I think PAULAH bado mdogo sana. Tulikuwa tunafanya tangazo and tumefanikiwa, I think. Yeah. Watu wanadhani kama PAULAH she's too young. Yeah.
Asante.
Asante sana kabisa, tunashukuru sana. Amejibu vizuri. Asante sana. Yes.